Rais wa Marekani Donald Trump azitaka nchi za Kiarabu kuwakubali wakimbizi zaidi kutoka Gaza. Na idadi ya waliouawa Sudan katika shambulio hospitalini yafikia watu 70. Habari kamili. Kinshasa. Walinda amani tisa wa Afrika ya Kusini wameuawa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati walipokuwa wakipambana na waasi wa kundi la M23. Wizara ya Ulinzi ya Afrika ya Kusini imethibitisha vifo vya wanajeshi hao. Taarifa ya wizara hiyo imefafanua kuwa walinda amani saba kati ya waliouawa kufikia Ijumaa walikuwa sehemu ya jeshi la Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, wakati wengine wawili walikuwa kutoka ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Kongo, MONUSCO. Nalo jeshi la Uruguay lilitangaza Ijumaa kuwa mwanajeshi wake mmoja aliyekuwa sehemu ya ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameuawa na wanajeshi wengine watano wamejeruhiwa. Takriban walinda amani 15,000 wa Umoja wa Mataifa wako nchini Kongo wakati kukiwa na mapambano makali mashariki mwa Kongo kati ya jeshi la nchi hiyo dhidi ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Hayo yanajiri wakati Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likitarajiwa kufanya kikao cha dharura leo Jumapili kuhusu hali nchini humo baada ya Kinshasa kuwaondoa wanadiplomasia wake nchini Rwanda wakati waasi wa M23 wakiendelea kusonga mbele Goma. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amezitaka nchi za Kiarabu ziongeze idadi ya Wapalestina zitakaowachukua kutoka katika ukanda wa Gaza. Trump aliyetoa kauli hiyo Jumamosi kulingana na waandishi wa habari amesema kuwa kila kitu katika eneo hilo kimesambaratishwa na watu wanakufa, hivyo angependa kujadiliana na viongozi wa mataifa ya Kiarabu na kujenga makazi katika eneo tofauti ili wakazi hao wa Gaza waishi kwa amani. Kauli ya Trump imetolewa wakati makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israel na Hamas kwa madhumuni ya kuvimaliza kabisa vita hivyo yakiingia wiki ya pili. Trump ambaye alishafanya mazungumzo na Mfalme Abdullah wa Jordan mapema Jumamosi ameisifu nchi hiyo kwa kuwakubali wakimbizi wa Kipalestina. Rais huyo wa Marekani aliyeingia madarakani siku kadhaa zilizopita anapanga pia kufanya mazungumzo na rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi leo Jumapili. Hayo yanaendelea wakati ambapo Trump ameliamuru jeshi lake kuruhusu kuyapeleka mabomu 2,000 Israel yaliyozuiwa awali na mtangulizi wake Joe Biden. Biden alizuia kupelekwa kwa silaha hizo Israel kwa kuhofia madhara kwa raia, hasa wakazi wa Rafah katika ukanda wa Gaza wakati wa vita vya Israel kwenye eneo hilo. Geneva. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema idadi ya waliouawa katika shambulio la droni katika hospitali nchini Sudan imefikia watu 70. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, Ghebreyesus amesema wakati wa shambulio hilo katika hospitali hiyo pekee inayotoa huduma kwenye mji wa El Fasher kulikuwa na wagonjwa waliokuwa wanapatiwa huduma. Mkuu huyo wa shirika la afya duniani ametoa wito wa kusitishwa mashambulizi dhidi ya vituo vya huduma ya afya na wafanyakazi wake nchini Sudan na kuruhusu kutengenezwa kwa vifaa vilivyoharibiwa katika shambulio hilo. Awali akielezea shambulio hilo, gavana wa Darfur Minni Minawi kupitia ukurasa wake wa X amesema droni ilishambulia kitengo cha dharura cha hospitali hiyo na kuwaua wagonjwa wakiwemo wanawake na watoto. Moscow. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema mifumo yake ya ulinzi wa anga imeziangusha droni 15 za Ukraine zilizoelekezwa ndani ya Urusi na nyingine mbili katika Bahari Nyeusi. Taarifa hiyo imesema droni nane zilidunguliwa katika mkoa wa Ryazan, sita katika mkoa wa Kursk na moja kwenye mkoa wa Belgorod usiku wa kuamkia Jumapili. Gavana wa Ryazan amesema hakukuwa na majeruhi katika mashambulizi hayo ya hivi karibuni, lakini bado mamlaka zinafanya tathmini ya uharibifu uliotokea.
Kwa upande wake, Ukraine imebainisha kwamba imezidungua droni 50 kati ya 72 kutoka Urusi usiku wa kuamkia leo. Jeshi la anga la Ukraine limesema droni 9 kati ya zilizorushwa zilipoteza mwelekeo, na jeshi hilo na mamlaka za kiraia bado hazijatoa ripoti kuhusu uwepo wa majeruhi au uharibifu uliosababishwa na mashambulizi hayo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW mjini Bonn, Washington. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imelaani kitendo cha waasi wa Kihuthi cha kuwakamata wafanyakazi wengine wa shirika la Umoja wa Mataifa. Katika taarifa yake, wizara hiyo imewataka waasi hao wawaachie watu wote wanaowashikilia, wakiwemo wafanyakazi saba wa Umoja wa Mataifa waliowakamata Alhamisi. Ripoti hiyo imesema hatua ya waasi hao ya hivi karibuni inaonyesha nia mbaya ya kundi hilo linalodai kutaka kupunguza mivutano na kulinda maslahi ya watu wa Yemen. Mbali na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa, waasi wa Kihuthi wamewakamata wafanyakazi kadhaa wa mashirika ya kutetea haki za binadamu tangu katikati mwa mwaka 2024. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kuachiliwa kwa wanaoshikiliwa na waasi hao wa Yemen. Wahuthi wanaosema wanaonyesha mshikamano na Wapalestina wamekuwa wakizishambulia meli katika bahari ya Shamu na kuilenga Israel tangu vita vilipoanza. Matokeo yake, waasi hao wamekuwa wakipata mashambulizi ya kulipa kisasi kutoka kwa Marekani, Israel na Uingereza. Hatimaye Pyongyang. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesimamia jaribio la kurusha aina mpya ya kombora la masafa marefu. Kulingana na shirika la habari la taifa KCNA, kombora hilo linaloweza kurushwa kutoka baharini lilisafiri umbali wa kilomita 1500 na kusafiri kwa kipindi cha kati ya sekunde 7507 na 7511 kabla ya kutua katika sehemu iliyolengwa. Jaribio hilo ni sehemu ya mipango ya kujenga ulinzi thabiti wa taifa hilo ili kuwa na uthabiti wa kimkakati wenye ufanisi dhidi ya maadui. Na msikilizaji, huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Afrika wiki hii.
Tunateseka, population tunateseka, bandugu, ba autorités batusaidie.
Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mapigano yanaendelea kuripotiwa kati ya jeshi la FARDC na waasi wa M23 ambao wameonekana kupiga hatua na kuchukua udhibiti wa baadhi ya maeneo. Mamlaka za Kongo zimewataka raia kutokuwa na hofu.
Nous demandons à la population de garder son calme.
Tunawaomba wananchi watulie na zaidi ya yote wasikubali kuingiwa na hofu na sio kuamini kila kinachosemwa kwenye mitandao ya kijamii.
Umoja wa Mataifa hata hivyo umetahadharisha kuwa mzozo huo unaweza kutanuka na kupelekea vita vipana zaidi vya kikanda. Umoja wa Afrika ulieleza kusikitishwa na uamuzi wa Rais Donald Trump wa kuiondoa Marekani kwenye shirika la afya duniani WHO na kuutaka utawala wake kufikiria upya uamuzi huo. Na siasa za Tanzania zilipamba moto ambapo kwanza chama tawala CCM kilimuidhinisha Samia Suluhu Hassan kama mgombea wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao, huku Rais Mwinyi akiidhinishwa kwa upande wa Zanzibar. Chama kikuu cha upinzani Chadema pia kilimchagua mwenyekiti wake mpya ambaye ni Tundu Lissu baada ya mchuano mkali na Freeman Mbowe aliyekiongoza chama hicho kwa miongo miwili.
Tunamtangaza ndugu Tundu Antipas Lissu kama mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa.
Na hali ya wasiwasi inashuhudiwa katika eneo la Molo nchini Kenya baada ya mauaji ya mwanaharakati kijana aliyekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali.
Yule ambaye amefanya kitendo hicho ikuwe ya mwisho. Kijana huyu ni mdogo sana, ako na watoto wadogo, umemkatishia maisha yake.
Kwa hayo bila shaka na mengine mengi, tafadhali jiunge nami kuyafahamu yaliyoripotiwa kuhusu na kutoka Afrika katika juma hili. Mimi ni Bakari Ubena. Kongo, ambapo hali ya kiusalama mashariki mwa nchi hiyo inazidi kuwa mbaya kufuatia mapigano makali kati ya jeshi na waasi wa M23. Milio ya risasi na milipuko iliendelea kusikika karibu na mji muhimu wa Sake ulio umbali wa kilomita 20 kutoka mji mkuu wa eneo hilo Goma. Benjamin Kasembe alitutumia ripoti ifuatayo.
Mji wa Sake unashuhudia mapigano makali kati ya kundi la waasi wa M23 na jeshi la Kongo. Taarifa zinasema kuwa jeshi la serikali linaloungwa mkono na vijana wazalendo limeanza kutumia helikopta kuwatawanya waasi hao walioingia eneo hilo baada ya kuteka mji mwingine muhimu wa Minova jimboni Kivu Kusini. Hali hii imesababisha wasiwasi mkubwa kwa wakazi na kuathiri shughuli za kila siku katika mji wa Goma ambako baadhi ya watu wamelazimika kubaki majumbani mwao. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia msemaji wake Luteni Kanali Njike Kaiko lilisisitiza kuwa bado linapambana ili kuwazuia waasi wa kundi la M23 kusonga mbele.
Nous demandons à la population de garder son calme et de ne pas céder à la panique, encore de ne pas se fier à tout ce qui se dit dans les réseaux sociaux, car à l'heure où nous parlons, les forces armées de la République démocratique du Congo, appuyées par les Wazalendo, sont en train de prendre cet ennemi à charge rwandaise et sont en train de Mais aussi et surtout de demander à la population de dénoncer toute présence irrégulière parmi eux, parce que nous avons compris que par le mode opératoire de l'ennemi, il faut essayer de s'infiltrer dans des maisons de paisibles des populations pour faire de cette dernière un bouclier humain.
Tunawaomba wananchi watulie na zaidi ya yote wasikubali kuingiwa na hofu na sio kuamini kila kinachosemwa kwenye mitandao ya kijamii. Tunapozungumza nanyi, jueni ya kwamba jeshi letu FARDC linaloungwa mkono na vijana wazalendo wanajaribu kuzuia adui huyu, lakini pia watu wanaombwa kushota kidole kila mtu yoyote ule anayeshakiwa kuwa ni adui, sababu tumegundua kwamba M23 wanajificha ndani ya nyumba za wananchi na kuwafanya kama ngao zao. Idadi kubwa ya raia wakimbizi wanagaagaa kando ya barabara za mji wa Goma, lakini bila maji na hata vyakula, huku watoto na wanawake wakiathirika pakubwa. Mami Mupipi ni mwanaharakati wa asasi za kiraia na hapa anaelezea wasiwasi wake wakati huu mapigano yakipamba moto.
Pa Goma oga iko kubwa sana juu ya hiyo vita yenye tunaweza omba communauté internationale itusaidie sana, wasiangalie tu Palestine, wasiangalie tu Ukraine, lakini wangetuangalia nasi Kongo, kwani Kongo tunateseka.
Benjamin Kasembe, DW, Goma.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alielezea wasiwasi wake kuhusu mashambulizi mapya yaliyoanzishwa na waasi wa M23 mashariki mwa Kongo ambao wanatishia kuuteka mji mkuu wa eneo hilo wa Goma, akisema mzozo huo unahatarisha vita zaidi vya kikanda. Hali hiyo tete inaitia wasiwasi jumuiya ya kimataifa, huku Rais Felix Tshisekedi akilazimika kuitisha vikao mbalimbali vya dharura na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan akitangaza kujitolea kuwa mpatanishi kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati mashambulizi mapya yakiendelea kuripotiwa. Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya watu 400,000 tayari wameyakimbia makazi yao mwaka huu kutokana na kuongezeka kwa machafuko mashariki mwa DRC. Ravina Shamdasani, msemaji wa shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa, alisema:
We are deeply alarmed at the heightened risk of an attack by the M23 armed group on Goma, the capital of North Kivu in the Eastern Democratic Republic of Congo.
Tuna wasiwasi mkubwa kutokana na kitisho cha mashambulizi ya kundi la waasi la M23 huko Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Any such attack on Goma risks of North Kivu in the Eastern Democratic Republic of Congo.
Shambulio lolote kama hilo dhidi ya mji wa Goma linahatarisha maisha ya maelfu ya raia na kuwaweka katika hatari zaidi ya kukumbwa na vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu.
Any such attack on Goma risks catastrophic impacts on hundreds of thousands of civilians, putting them at heightened exposure to human rights violations and abuses.
Wakati huo huo, shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limesema pande zote zinazohusika na vita kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda huenda zimekiuka sheria za vita kwa kuyashambulia maeneo yenye msongamano mkubwa wa raia. Taarifa za siku ya Ijumaa zilieleza kuwa gavana wa kijeshi wa Kivu Kaskazini Jenerali Peter Cirimwami aliuawa kwa kupigwa risasi siku ya Alhamisi, hii ikiwa ni kwa mujibu wa vyanzo vya kijeshi na vya Umoja wa Mataifa. Tukiachana na mzozo wa Kongo, Umoja wa Afrika ulieleza kusikitishwa na uamuzi wa Rais Donald Trump wa kuiondoa Marekani kwenye shirika la afya duniani na kuutaka utawala wake kufikiria upya uamuzi huo unaotishia kuiacha mipango ya afya ya kimataifa bila ufadhili. Mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat alisema katika taarifa yake kuwa amesikitishwa na tangazo la serikali ya Marekani la kujiondoa kwenye WHO yenye makao yake mjini Geneva. Marekani ndiyo mchangiaji mkubwa wa kifedha katika shirika hilo na kujiondoa kwake kunajiri wakati Afrika inakabiliwa na migogoro mingi ya kiafya ikiwa ni pamoja na milipuko ya hivi majuzi ya virusi vya Mpox na Marburg. Nchini Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan alithibitisha kuwepo kwa mlipuko wa virusi hatari vya Marburg kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Alikuwa akizungumza mjini Dodoma katika mkutano wa pamoja na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus.
This confirmed case of Marburg virus Marks the second outbreak of Marburg virus disease in our country.
Kisa hiki kilichothibitishwa cha ugonjwa wa Marburg hapa Tanzania ni mara ya pili hapa nchini. Kama mtakumbuka, mlipuko wa kwanza ulitokea mwezi Machi mwaka 2023 katika eneo hilo hilo la Kagera, wilaya ya Bukoba.
As you may recall, the first outbreak occurred in March 2023 in the same Kagera region, but it was in Bukoba district.
Kulingana na kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika, Afrika CDC, idadi ya vifo kutokana na virusi vya Marburg huko Tanzania sasa imefikia watu 9.